بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1440, katika darsa ya sira. Jana tulizungumzia barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyopeleka kwa Qaysar, na Qaysar ni huyo huyo anayejulikana kama Herakl Adhim ar-Rum. Tukataja Yaliyojiri baina ya Abu Sufyan na Qaysar na yale maswali ambayo Abu Sufyan aliulizwa na Qaysar. Tukaahidi kuwa biidhnillahi taala katika kikao cha leo tutasoma maelezo ya Qaysar ambaye ndiye huyo Herakl, kwa nini alimuuliza maswali haya Abu Sufyan. Tulifikia swali la mwisho alilomuuliza Abu Sufyan, sema famadha ya'murukum, huyo mtume awaamrisha jambo gani? Qala Abu Sufyan qultu ya'muruna an na'budu Allaha wahdahu la nushriku bihi shay'a, atuamrisha tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, tusimshirikishe na chochote. Wayanhana amma kana ya'budu abauna, na alikuwa akitukataza kutokamana na kuabudu vile walivyokuwa wakiabudu baba zetu, bimaana kuabudu masanamu. Wayamuruna bis-salati was-sadaqati wal-afafi wal-wafa'i bil-ahdi wa ada'i al-amana, na tuamrisha sala na sadaqa na kujihifadhi kutokamana na uchafu wa zina na kutekeleza ahadi na kufikisha amana. Faqala liturjumani, baada ya maswali haya Herakl au Qaysar akamwambia yule mkalimani wake, qul lahu, mwambie huyu bwana, inni sa'altuka an nasabihi fikum, mimi nimekuuliza kuhusu nasaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baina yenu. Faza'amta annahu fikum dhu nasab, ukadai kuwa huyu bwana ana nasaba nzuri. Wakadhalika ar-rusul tub'athu fi nasabi aqwamihim au qaumiha, na hivyo ndivyo ilivyo mitume wanapotumilizwa kwa watu wao, mitume huchaguliwa katika nasaba iliyo bora kabisa. Wasaltuka hal qala ahadun minkum hadha alqawla qablahu, pia nikakuuliza, je, kuna mtu kabla yake ambaye ashawahi kudai utume katika kabila la Makuraish? Fazaamta an la, ukadai kuwa hakuna aliyemtangulia katika madai haya. Faqultu, nikajiambia mimi nafsi yangu, Law kana ahadun minkum qala hadha alqawla qablahu, lau kama kungelikuwa kati yenu nyinyi kuna mtu ambaye alimtangulia kusema au kudai utume kabla yake, qultu, ningelisema hivi, rajulun ya'tamu ay yaqtadi biqawlin qad qila qablahu, ni mtu amwiga mwingine katika kauli ambayo ishasemwa kabla yake. Yaweza kutokea kuwa katika mujtama kuna mtu alipita akadai jambo fulani, pengine labda yule mtu akawa mashuhuri kwa madai yake haya na akawa azungumzwa, mwingine akasema wacha na mimi nifanye kama yeye ili na mimi pia niwe kama yeye. Lakini hakuna mtu yoyote ambaye alidai utume kabla ya Mtume Muhammad sallam katika Makuraishi. Wasaltuka hal kuntum tattahimunahu bilkadhibi qabla an yaqula ma qal, pia nikakuuliza, je, mlikuwa mkimtuhumu uongo kabla hajasema yale aliyoyasema, yani kabla hajasema kuwa ni mtume, je, kulidhihirika uongo wote huko nyuma? Fazaamta an la, ukadai kuwa hajawahi kusema uongo. Fa'araftu annahu lam yakun liyad'a al-kadhiba 'ala an-nas fayakdhiba 'ala Allah, nikajua kuwa haiwezekani mtu huyu awache kuwasemea uongo watu amsemea uongo Allah subhanahu wa ta'ala. Haiwezekani. Ikiwa hakusemea uongo yoyote kati yenu nyinyi, hawezi kumsemea uongo Allah subhanahu wa ta'ala. Wasaltuka hal kana min abaihi min malik, nikakuuliza swali pia, je, kulikuwa katika babu zake yoyote ambaye alikuwa mfalme? Fazaamta an la, ukadai kuwa la, hakuna. Faqultu, nikasema law kana min abaihi min malik, lau kama kungelikuwa na mfalme katika mababa zake na babu zake, qultu, ningesema rajulun yatlubu mulka abaihi, ni mtu adai jambo ili atafute ufalme ambao wameokosa babu zake. Kwa lau kama Mtume sallama kwa mfano angelikuwa katika babu zake kuna mfalme, Herakl asema ningesema kuwa hakudai utume isipokuwa ataka watu wakusanyike chini yake yeye ili aregeshe ule ufalme ambao walikuwa nao. Lakini huyu bwana hakuwa na mfalme katika babu zake wa nyuma. Wasaltuka ashrafu nnasi ittabauhu am duafauhum, nikakuuliza pia, je, wanaomfuata huyu mtume ni watu watukufu ama madhaifu? Fazaamta anna duafaahum ittabauhu, ukadai kuwa ni madhaifu waliomfuata, watu madhaifu. Herakl akamwambia wahum atba'u rusul, na hao ndio wafuasi wa mitume. Na ukisoma katika Qasasul Anbiya utaona kuwa ni kweli hili jambo. Nabii Allah Saleh alayhi salatu wassalam alitumilizwa kwa watu wake Thamud, wa ila Thamud akhahum Salih. Alipowalingania, qala almala'u alladhina istakbaru lilladhina istud'ifu liman amana minhum ata'lamuna anna salihan mursalun min rabbih qalu inna bima ursila bihi mu'minun qala alladhina istakbaru inna billadhi amantum bihi kafirun. Ukitizama hapa katika malumbano haya utakuta kuwa hawa wenye kibri ni wale waliopewa uwezo mkubwa katika dunia, na wale waliomfuata Saleh alayhi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala sema qala alladhina istakbaru lilladhina istud'ifu, akawaita kuwa ni madhaifu, na hawa ndio wafuasi wa mitume. Nuh alayhi salatu wassalam alipowalingania watu wake Walimjibu na kumwambia anu'minu laka wattaba'aka al-ardhalun, sisi tukuamini wewe na waliokufuata wewe ni watu duni thamani, watwevu. Kwa ukiangalia katika tarehe ya mitume wote, wale watu wa mwanzo kabisa kuwafuata mitume wa Allah ni watu madhaifu, na ndivyo ilivyo mpaka leo. Ukitizama makini utakuta kuwa haki mara nyingi yafuatwa na watu madhaifu, kwa sababu mara nyingi haki yaenda kinyume na watu wa dunia. Mara nyingi sana ataka kufanya jambo fulani la kidunia, haki yamkataza lile jambo kulifanya, lakini batili yamkubalia, na ndio ukaona wakawa ni wenye kuizuia ile haki wale waliotumiliziwa mitume wa Allah kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio ukaona kila Allah akizungumzia mitume, qala almala'u min qaumihi, wale mabwana waheshimiwa wakajibu katika watu wake. Qala alladhina istakbaru, na kibri walichokuwa nacho ni kwa sababu ya kuwa wajiona walikuwa wamefika katika dunia. Kwa hivyo Herakl akamwambia, na ndivyo ilivyo, wahum atba'u rusul, Bilal ibn Mas'ud, Ammar ibn Yasir na wengineo katika wale as-sabiquna al-awwalun waliotangulia katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni wachache katika watu ambao walikuwa na uwezo waliomkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasaltuka hal yaziduna au yanqusun, nikakuuliza je, wafuasi wake wazidi au wapungua? Fazaamta annahum yazidun, ukadai kuwa kila siku wazidi. Wakadhalika amru al-iman hatta yatimma, na ndivyo ilivyo iman mpaka itakuja kutimia, kila siku yazidi. Wasaltuka hal yartaddu ahadun minhum sakhtatan lidinihi ba'da an yadkhula fi, nikakuuliza je, aritadi yoyote katika wao kwa kuichukia ile dini baada ya kuwa ameingia na kuifuata? Fazaamta an la, ukasema na kudai kuwa la, hakuna anayetoka. Fakadhalika al-imanu idha au hina tukhalitu bashashatuhu alquluba la yaskhatuhu ahadun, hivyo ndivyo ilivyo imani, bashasha yake inapoingia katika moyo wa mwanadamu haitoki tena, wala mtu haikasiriki. Wasaltuka hal yaghduru, nikakuuliza je, afanya khiana huyo bwana? Fazaamta an la, ukadai kuwa la, hafanyi khiana. Wakadhalika ar-rusul la yaghdurun, na hivyo ndivyo walivyo mitume, hawafanyi khiana. Wasaltuka hal qataltumuhu wa qatalakum, nikakuuliza je, mmempiga vita na yeye akawapiga vita? Fazaamta an qad fa'al, mukadai kuwa ndiyo amefanya hivyo. Wa anna harbahu wa harbakum yakunu sijalan wa duwalan yudalu alaykum almarra wa tudaluna alayhi alukhra, na ukadai kuwa vita kwenu nyinyi ni sawa, wakati mwingine nyinyi mwawa zaidi yao na wakati mwingine wao wa zaidi yenu. Wakadhalika ar-rusulu tubtala, na hivyo ndivyo walivyo mitume, huonjwa na kupewa mitihani. Thumma yakunu laha al-aqiba, lakini mwisho wa kwisha ushindi huwa ni wao. Wasaltuka bimadha ya'murukum, nikakuuliza awaamrisheni nyinyi kitu gani? Fazaamta annahu ya'murukum man ta'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a وينهاكم عما كان يعبد آباؤكم ويأمركم بالصلاة والصدقة والعفاف والوفاء بالعهد وأداء الأمانة وهذه صفة نبي. Ukadai kuwa awaamrisha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, msimshirikishe na chochote, muache vile walivyokuwa wakiabudu baba zenu katika masanamu. Awaamrisha sala na sadaqa na afaf, kujizuia kutokamana na uchafu na kutekeleza ahadi na kutimiza amana, na hizi zote ni sifa za mtume. Huyu ni mtume. Kisha akasema Herakli, waqad kuntu a'lamu annahu kharijun, mimi nilikuwa najua Kuwa kuna mtume atatokea. Walakin lam adhun annahu minkum, lakini sikutarajia wala sikudhania kuwa huyo mtume atakuwa katika nyinyi Waarabu. Wa in yakuma qulta haqqan, atazungumza shahada kubwa sana Herakl, tena mbele ya mawaziri wake, mbele ya wale wakubwa wa dini ya Kinasara walioko karibu yake, amwambia wa in yakuma qulta haqqan, ikiwa ulioniambia wewe ni haki, ni kweli, fayushiku an yamlika mawdi'a qadamayya hatayn, imekaribia zama atamiliki huyo mtume sehemu niliyokanyagia mimi sasa. Maana huyo mtume atakuja kututawala mpaka sisi. Na hili jambo alikuwa hana shaka nalo Herakl. Kisha akamwambia walau arju anni akhlusu ilayhi latakallaftu luqiyahu, na lau kama mimi natarajia kuwa naweza kuonana naye ningejikalifisha kukutana naye huyo bwana. Walau kuntu indahu laghasaltu qadamayhi, na ningelikuwa kwake mimi ningemuosha kwa mikono yangu miguu yake. Mfalme asema maneno. Abu Sufyan amekaa ashangaa. Walikuwa wakiwaita Roma Bani al-Asfar. Abu Sufyan alivyokuwa yuwatoka asema subhanallah, yani imefikia wakati balagha amr hadha ar-rajul an yakhafahu muluku Bani al-Asfar, huyu bwana jambo lake limefikia wafalme wa Roma wamuogopa, na sisi kule ilikuwa tuwadharau, jambo lake tuona ni dogo tu tutalimaliza. Na hivi ndivyo ilivyo katika da'wa yoyote ya haki. Wanapodhihiri watu wa batil waona wao waweza kuua ile da'wa ya haki, lakini hawafikirii kuwa ile haki Allah subhanahu wa ta'ala ainusuru hata ikipita katika mitihani. Ikiwa ni kuimaliza da'wa, wangeimaliza katika Ghazwatul Ahzab, wakati wamekusanyika makabila yote ambayo yalikuwa ni maadui wa Mtume sallam na masahaba wake, wakitarajia kummaliza Mtume sallam na masahaba wake, na Allah subhanahu wa ta'ala akawazuia katika hilo. Thumma daa bikitabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kisha Herakl akaitisha barua aliyotumilizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaipokea ile barua. Faqara'ahu, akaisoma mbele ya wale wenzake. Fa idha fihi, ndani yake imeandikwa maneno yafuatayo: Bismillahir Rahmanir Rahim, min Muhammadin Abdillahi wa rasulihi ila Hiraql azim ar-Rum, salamun ala man ittaba'a al-huda, amma ba'd, fa inni ad'uka bidi'ayati al-islam, aslim taslam wa aslim yu'tika Allahu ajraka marratayn, fa in tawallayta fa inna 'alayka ithma al-arisiyin ay ar-ra'aya, wa ya ahla al-kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in baynana wa baynakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min duni Allah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Hii ni barua ya Mtume sallam, na barua hii imefanana na ile barua aliyetuma Misr, na pia alimtumia An-Najashi kwa mfumo ule ule mmoja, kwa maneno ambayo yako wazi kabisa, akawalingania katika Uislamu. Qala Abu Sufyan, Abu Sufyan asema falamma inqadat maqalatuhu, Hiraql alipomaliza kuzungumza maneno yake pale aliposema atamiliki mpaka chini ya nyayo zangu hapa, alat aswatu alladhina hawlahu min udhamai ar-Rum, sauti zikawa zimenyanyuliwa na wale watukufu wa Roma waliokuwa pale, ikawa kila mmoja azungumza. Wakathura laghatuhum, ikawa maneno yaingiliana, hawaeleweki, hawaelewani, wazungumza kwa sauti za juu. Fala adri madha qalu, Abu Sufyan anasema sijui mimi walizungumza nini. Wa umira bina fa ukhrijna, kisha tukaamrishwa sisi tutolewe katika ile sehemu waliokuwa wamekaa, tukatolewa nje. Abu Sufyan anasema wallahi Ma ziltu dhalilan mustayqinan anna amrahu sayadhharu, kutoka siku hiyo sikuacha kuwa mdhalilifu katika ushirikina, nikijua kuwa iko siku ambayo Muhammad atashinda, atakuwa yeye ndiye yuko juu, lakini hiyo siku sijui ni lini, naisubiri hiyo siku. Hatta adkhala Allahu al-islam fi qalbi wa ana karih, mpaka Allah akauingiza kwa lazima Uislamu katika moyo wangu, mwisho akaukubali Uislamu. Na nyote mafahamu, au tutakuja kugusia biidhnillahi taala katika fathu Makka kuwa Abu Sufyan alisilimu na Mtume sallam katika zile sehemu ambazo ameziwekea amani watu wakiwa ndani yake, akasema man dakhala baita Abi Sufyan fahuwa amin, atakayeingia nyumba ya Abu Sufyan yuko na amani. Hawawezi watu wote kuingia kwenye nyumba ya Abu Sufyan, nyumba ya Abu Sufyan itawatosha watu? Lakini Mtume sallam alisema maneno haya kwa sababu alikuwa ni mtu katika jahilia akitukuzwa na Makuraish. Kwa hivyo kama kumwambia kuwa baada ya kuingia kwa Uislamu haujashukishwa daraja yako, bado wewe waheshimiwa kama vile ulivyokuwa ukiheshimiwa wakati wa jahilia na watu wako, na sisi pia maadamu umekuwa Muislamu tutakuheshimu. Wazada fi riwayatin, na katika riwaya nyingine akaongeza anna Hiraqla jamaa udhamaa ar-Rumi fi daskaratin. Hiraql aliwakusanya wale wakubwa wa Kiroma katika Daskara. Daskara ni kama mfano wa kasri analokaa mfalme. Kwa hivyo akawaingiza pale ndani. Huwa ni sehemu ambayo wakiwa wana sherehe zao wale wafalme, kwawekwa meza pale wakisherehekea, ama ikiwa kuna mkutano wa watu wengi wakikutana pale ndani. Herakl akawakusanya wote ndani ya ile sehemu. Wa amara biighlaqi abwabiha, kisha akaamrisha milango yote ifungwe. Wa ashrafa alaihim, kisha yeye akatokea kwa juu awachungulia wale jamaa zake chini. Waqala ya ma'shara ar-Rum, enyi jamaa zangu wa Roma, hal lakum fil falahi war-rushdi an yathbuta mulkukum ila al-abad, mwataka niwaongoze katika jambo ambalo mtafaulu, ufalme wenu utabakia milele. An tubai'u lihadha an-nabiy, mumkubali huyu mtume mumpe bai'a. Yani bimaana sisi tufanye nini? Tusilimuni sote, kwa sababu Herakl alikuwa yuwajua ni mtume na ajua alichokuja nacho ni haki. Aliposema maneno haya, fanafaru nafratan shadidatan ala alabwab, wale mabwana wakakimbia wote, wakimbia waelekea kwenye milango, hawataki yale maneno aliyowaambia. Fawajaduha qad ghulliqat, wakapata milango yote imefungwa. Falamma raa Hiraqlu nafratahum, Hiraql alipoona wote wamekimbia na kukataa ule wito wake, wa aisa min imanihim, akakata tamaa kuamini kwao. Qala rudduhum alayya, subhanallah, hawaregesheni hao. Kisha Hiraql akabadilika kabisa kwa sababu ya kupenda cheo cha kidunia, akawaambia inni qultu maqalati tilka akhtabiru biha shiddatakum ala dinikum waqad ra'aytu, ilikuwa nawaambia nawafanyia mtihani tu, nataka kuwaona mmeshikana vipi na dini yenu ya Kinasara, sababu wale walikuwa ni manasara, ilikuwa na wajaribu niwaone, lakini sasa nimeamini kuwa nyinyi mmeshikamana na dini yenu kisawasawa. Chezea akili. Fasajadu lahu waradu anhu, wote wakamsujudia wakamridhia Hiraql. Kwa hiyo Hiraql alichagua ufalme wake abakie nao kuliko kuokoka kesho akhira. Kile cheo alichokuwa nacho kikamzuia yeye kutokamana na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala takhfa husnu siyasati Hiraql, haifichiki kwa mtu yoyote siasa nzuri alizokuwa nazo Hiraql. Alikuwa ni mtu ana akili. Wa quwwatu idrakihi, Wa thuqub fahmihi, alikuwa na ufahamu na alikuwa akidiriki mambo vizuri. Na haya utajuaje? Bimastadalla bihi ala sihhati nubuwati Muhammad sallam wa sidqihi. Na angalia vile alivyochukua dalili ya ukweli wa Mtume Muhammad sallam, yale maswali aliyomuuliza Abu Sufyan, utajua kuwa Herakl alikuwa si mtu mjinga, alikuwa mwerevu. Akawa zile hujja za kukinaisha, lau kama angelikuwa na tawfiq angelimfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walakin ghalaba alayhi hubbu riasa, kilichomghilibu ni kupenda cheo na ule ufalme aliyokuwa nao. Wa huwa da'ul udal, haya ni maradhi mabaya sana, sugu. Na maradhi haya ndiyo yaliyomfanya Iblis akalaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hubbu zaama, ana khairun minhu khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Pamoja na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ameshamwandikia shaqawa Herakl, hakujaliwa kuwa mu'min, lakini alikuwa yuwajua ule ukweli aliyokuja nao Mtume Muhammad sallam. Na lau kama Allah angemwafikisha kwa hidaya kama alivyomwafikisha Najashi, angekuwa mpole kwa watu wake Herakl, akaamini kwa moyo wake na kutamka kwa ulimi wake, na akawafanyia wema Waislamu waliokuja kwake, akakusanya baina ufalme wa duniani na ufalme wa akhira, kama alivyofanya nani? An-Najashi. An-Najashi watu wake hawakusilimu, lakini ye mwenyewe akasilimu. Na huyo Qaysar ndio baadaye kutasimama vita, na mpaka Mtume sallama kwenda katika vita vya Tabuk kama tutakavyoona biidhnillahi taala mbele. Akasimama dhidi ya yule ambaye aamini ndani ya nafsi yake kuwa ni mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. Na hii yatuonyesha kuwa mtu kujua ukweli wa Mtume Muhammad sallam haitoshelezi mpaka atamke shahada kuwa amemkubali na kumkiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hata Abu Talib alikuwa akikiri kuwa Mtume Muhammad sallam ni mkweli katika da'wa yake, ammi yake, lakini akakataa kutamka shahada, akabakia katika kufru. Na wengi katika Makuraish walikuwa wajua ukweli wa Mtume Muhammad sallam. Hata Abu Jahal alikuwa yuwajua ukweli wa Mtume Muhammad sallam. Si yeye aliyetamka kuwa Banu Hashim walivonywesha mahujaj na sisi tukanywesha, walivolisha mahujaj na sisi tukalisha. Waliyawma qalu lana indana nabi, na leo Banu Hashim watuambia kuwa sisi tuna mtume. Famin aina lana nabi, na sisi tutoe wapi mtume? Kwa hivyo itakuwa wametushinda katika hilo. Lakini alikuwa amjua ukweli wa Mtume sallam kwa ushahidi wa Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala sema qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun, sisi twajua kuwa ya kuhuzunisha yale wanaoyasema makafiri dhidi yako. Fa innahum la yukadhibunaka, hao wajua wewe si muongo. Walakin adh-dhalimina biayati llahi yajhadun, basi tu madhalim wataka kukanusha aya za Allah, lakini walikuwa wajua ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ukiangalia mfano wa An-Najashi rahimahullahu ta'ala wa radhiyallahu anhu, alimwamini na kumfuata Mtume sallallahu. Ama huyu wallahi hatuna isipokuwa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Kwa sababu huyu ndani ya moyo wake alikuwa yajua ni mkweli Mtume Muhammad sallam, lakini tizama namna gani akakengeuka na kugeuka mpaka kumpiga vita Mtume Muhammad sallam katika vita vya Mu'ta. Wangapi katika masahaba wamekufa chini ya jeshi la huyu bwana, na ndiyo kukazaliwa vita vya nini, vya Tabuk, ambao tutakuja kuzungumzia biidhnillahi taala, pamoja na kuwa ajua ukweli Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa kifupi, hayo ndiyo yaliyojiri baina ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na barua yake kuituma Kwa Qaysar, na Qaysar kukutana na Abu Sufyan mpaka mwisho wa hiki kisa hapa tulipofikia. Na kama nilivyotaja kuwa sikukusudia kutaja barua zote alizoziandika Mtume sallam kwa wafalme mbalimbali. Kwa hivyo Qaysar ndio atakuwa ni mfalme wa mwisho ambaye tutamzungumzia katika wale wafalme wengi waliopelekewa barua Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa kutoka hapa tutaanza kusonga mbele, tuone alifanya nini Mtume sallam. Tulitaja kuwa upande wa da'wa ndio huu wa kutuma barua, na katika upande wa upangaji wa kijeshi ndio tutaanza kuzungumzia biidhnillah taala kuanzia kikao cha kesho insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.